Hii ya leo sasa ni challenge. Angalia, somo lililopita tulifanya kitu hiki hapa, tulichora huu mchoro na ulikuwa unafanya kazi gani? Huu mchoro ulikuwa unafanya kazi ya hii ni mataa, ni traffic light. Sasa tulichora kupitia mfumo wa loop wa kawaida. Angalia hapa, hapa sisi tumefanya loop, tumedraw mara tatu. Mimi sitaki hivyo. Nataka ni draw mara moja kisha niandike namba ya kurejelewa kama labda mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara 1000 kama unavyohitaji. Sasa ili tufanye hivyo, njoo leo tutumie kitu kingine. Tutatumia recursion. Tufanye challenge ya kutumia recursion kuchora. Tunaweza? Njoo tuangalie. Okay. Hii itakuwa ni challenge. Ina dakika 10. Zikizidi maana yake nimefeli. Chini hapo maana yake nimeshinda. Fikiria na mimi. Start 1. Okay, recursion nini? Recursion tumesema ni kitendo cha kufanya function ijirejelee yenyewe. Ndio nini? Yaani maana yake iwe hivi. Function naita function naita tena ndani ya function. Kwa maana kinachoendelea ni nini? Ni kujirejelea. Yaani inajirejea, inafanya looping. Sasa mimi hapa nataka function gani? Mimi sitaki ifanye looping. Mimi sitaki nitumie recursion na loop, kwa sababu nikifanya hivyo ni rahisi. Ndio nini? Yaani kwa mfano nikitaka hapa nije kuandika namba hivi sasa, namba moja tu ichore ninachokihitaji mimi. Simple. Njoo hapa fanya hivi. Fungua nini? Nitafungua labda void. Nitafungua void. No, na sitatumia void, sitafungua void. Nitaongeza ndani ya draw, nitaongeza kitu. Nitamwambia labda int x. Yeah, x sijatumia int x. Kwa maana yake hii ni function nimeipa parameter ili baadaye niite. Alafu hapa kati inaanza, nitamwambiaje? Nitamwambia no, katika kuicall nitamwambia draw, maana yake naita hii function naita tena draw minus draw, nitaandika ile variable niliyoweka ambayo ni x minus 1. Tumesoma somo hilo, si ndio? Maana yake hapo naipunguzia namba ile function ili wakati inafanya loop, kwa sababu recursion inafanya loop, isifanye loop zaidi. Okay. Kisha nitamwambia fanyaje? Hapa hamna cha kufanya, kwa maana yake atakuwa anaifanyia hivyo. Huku juu nitamwambia hivi if nini? If x sawa sawa 0, fanya 0 iwe bora zaidi. Nini cha kufanyika? Return 0. Return 0 maana yake ina maana gani? Hii ndio njia ya kustopisha recursion isifanye kazi. Kwa hapa nimwambia hivi, ikifika 0 istopishe. Kwa maana sasa hivi hii x kama nitaipa namba, acha tuipe namba. Kwa kodi ambayo inatekelezwa hapa ni nini? Ni hii ya loop. Ndio tuipe namba. Taambia toa hii. Taambia niweke namba. Mimi nataka loop mara tatu kwa mfano. Ya, si tulichora mara tatu kama unakumbuka, ilikuwa mara 30 kwa sababu hizi ni 10 kwa 10, sio 30. Hapa kwenye kudraw nitamwambia nichoree kwenye kudraw hapa nimeandika int, hapa kuna int st, kwanza nikaweka namba hapa. Okay, nitamwambia namba moja kwa mfano. Run. Tumedraw eti. Vizuri. Tumedraw mara hii ni 10 na hapa itakuja 10 na ilobaki ni 10. Kwa hiyo kwa mfumo maana yake inamaanisha hivi, nimefanikiwa. Hapa nimedraw kwa kupitia recursion lakini kwa style ya kawaida. Mimi sitaki hivi, mimi nataka yote iwe recursion. Can we do that? Trend. Kwa sitaki hata loop kwa sababu nimetumia recursion na loop. Mimi sitaki nitumie hivi. Mimi nataka yote iwe recursion peke yake. Sasa hii ndio challenge yenyewe. Njoo tumize kichwa. Kwa mimi nitaondosha loop, hii loop sihitaji. Toa loop. Loop iko wapi? Loop imeanzia hapa mpaka hapa. Loop hii hapa. Mimi sitaki loop. Nataka hii program hii ndio ifanye kazi hiyo. Kwa mfumo huu hapa nitahitaji loop kama tatu hivi. Kama unavyoona pale tulivyotumia pale kuna loop na loop na kitu kingine. Kwa hapa itabidi pia nitengeneze hivyo hivyo. Kwa hapa nitaambia hivi, nitaambia void nini? Labda s. Sawa sawa nini? Hii itakuwa ni function. Itafanya kazi gani? Hii itafanya kazi ya ku print. Kwa mfano nitaambia yafanyie printf nini? 0. Tutaanza na 0, tutaanza na namba hiyo 0. Alafu nitatengeneza nyingine, variable nyingine. Labda nitaita nini? Niite labda hii labda k. Nimeita s k, okay.
Humu ndani nitaweka nini? Natakiwa niweke namba ya kujirejelea. Kwa nitaambia int t ili nisisahau. Kwa hapa na k itakuwa int j, kwa itaingia humu. Okay. Hii hapa ita print nini? Hii itabidi print backslash n. Okay, twende kwenye kuita. Ili uite hii bila kupata kosa lazima uweke sheria zile zile. Kwa hapa nitaambia hivi, nitaita hii call, maana si recursion. Kwa nitaita, nitaambia s afu nitaambia t minus 1. Upo eh? Hii ya mwanzo, hii ya s. Okay, na k vile vile nitaambia hivyo hivyo, kwa nitaichukua hii code ili muda, kwa sababu muda sina. Okay, nitachukua na hii nitaiweka hapa, nabaki dakika 4 eti. Twende, nitaambia hii j minus 1. Okay, kisha nitaambia if nini? If t sawa sawa 0. Nini cha kufanyika? Return 0. Kodi hii nitaichukua, nitaipeleka wapi? Nitaipeleka hapa. Hapa inatakiwa iwe juu kwa sababu kuzuia lazima uweke juu hapa. Pap, nimeweka hapa. Kwa hapa itakuwa tena sio t, if j. Okay, itabaki kazi moja. Sasa na print vipi hii? Kwa kwenye kuprinti, ya natakiwa niite hii ndani huko. Kwa hapa nitaambia hivi s ya mwanzo ni s, nitaipa namba ngapi? Namba moja tu. Kwa mfumo huo maana yake hapa sitaki nipe huku, sitaki kuandika namba moja. Kwa nitakuwa niandike ya sasa 0 vizuri, nijue sasa 1. Namba moja. Kisha nitaita t nini ile k, pia na yenyewe nitaipa namba moja. Okay. Hapa nimeita. Kwa maana nimeita, nikiita hii itaita hizi zingine humu ndani. Alafu itakuja itatekeleza kodi zetu hizi. Run. Oh, imeprint mara tatu tu. Kwa nini? Kuna kitu hakijakaa sawa kwa sababu est complete mara tatu. Weka mara nne kwa mfano. Kwa kumbe hapa inamaanisha hivi, hii loop kubwa ndo enter. Kwa maana niweke ngapi? Nataka iwe 10. Kwa sababu enter tulipiga mara 10, si ndio? Enter mara 10. Kilichobaki ni nini? Mbona hizi zingine hazifanyi kazi? Okay, tuongezee, tumwambie tuwekee mara 10 na hizi 10 na hizi mara 10. Maana yake awe ana draw mara 10. Wow, tumeshinda sehemu moja. Sijajua wapi tumekosea. Hiki nini kilichotokea huku sikielewi. What is that? Itakuwa ni hii est, hii est inafanya kazi gani hapa? Hii ni draw nimeiwekea ya, kwa maana yake inatakiwa hii namba inaandikwa hapa ndio ambayo inaingia hapa. Ndio tuandike 10. We did it. Aya, bado kidogo, bado kidogo sijaelewa. Kwa nini? Subiri, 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 subiri. Oh, kumbe inajichora ila inaanza bila kitu. Kwa tumefanikiwa. Oh, mwisho imekaa sawa. Sijajua hii ambayo imekaa hivi ni nini. Lakini good try. Good try yet. Naona muda umeenda, lakini naweza kujaribu kuangalia hii ni nini, inafanya hivi ni nini. Kwa nini nachora hivi? Kwa nini nachora hivi? Mimi nimwambia kama itakuwa 0 shusha chini. Okay. Kama hapa kaiweka 0 kuna variable yote inaingiliana, kuna variable inaingiliana. Hapa nimwambia st sasa minus 1 na hii return 0. Tumemaliza hapa if draw. Oh, maana yake hapa nimeziita tu hizi function, namna ninachokifanya. If x sawa 0 pia vile vile na x nimwambia minus 1. Hapa nimeita st, nimedraw mara 10. Hapa sio tatizo, alafu muda wangu umeisha. Oh, kwa nini print 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10? Lakini zingine zimeizi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, yani kama 20 kwa mara moja. Inamaanisha hapa kuna kitu kimejirejea hapa. Kwa nini kimeprint 20 kwa mara moja? Kwa nini 20 kwa mara moja? Hii ni 10. Hebu jaribu kuweka hii 8, tuangalie nini kinatokea hapa. Weka 8 na hii 8.
1 2 3 4 5 6 7. Hizi ni 8. Kwani zinajirejea mara mbili hizi? Yaani hapa inaonekana zinajirejea mara mbili wakati ana print. Oh, wananiambia muda umeisha. Sikia kengele eti. Okay, thank you, stop. Ah, we did it. Lakini kuna kitu sijakielewa. Acha tumalizie nini ambacho kilikuwa kinaleta matatizo hapa. Mimi niwaambie void s int t. Kwa if t sasa 0 return hiyo. Printf 0. S t minus 1 iko sawa na hii int j 0. Printf n sj minus 1. Inaonekana tatizo lipo hapo kwenye kupinti hapo. Hapa kwenye kupinti ndiko kulikuwa kuna uchawi hapa. Nimepinti 8 alafu ikaja kujirejea 8. Oh, kumbe itakuwa ni pinti moja inaonekana. Acha ni pinti moja. Hapa nimeondosha enter. Okay. Tuirejeshe enter kama ilivyokuwa. Acha tupinti hii. Oh. Kumbe hii moja ndio ambayo ilikuwa inanisumbua hii. Kumbe hii ilikuwa kuna enter na draw na ndio sahihi kwa sababu hata kule kulikuwa kuna enter na draw. Kwa maana yake hapa ilikuwa hivi, ilibidi hapa nimwambie kwa wake hii ni 8, acha nimwambie na hii iwe 10. Kwa sasa hivi itakuwa 10 kwa 10, maana kwenda chini na kwenda juu. Umeona? Hizi hapa ni 10 hizi. Utaniambia mbona zingine hazionekani? Hizi zilivyo zinakuja baada kila inapobadilika. Umeona? Wow. Ah, sio tatizo. Tumejaribu vizuri na hongera. Hii inaitwa recursion. Angalia naambia mwalimu hiyo recursion mbona mimi kama naona kizunguzungu. Tutaisoma usijali. Tushaisoma bila shaka, bali tutaendelea kuifanyia mazoezi. Asanteni.